Hii ni ndoa ya askari ambayo aliifunga kijeshi mkoani Arusha, ambapo kamera za Ayo TV pamoja na millardayo.com ziliinasa harusi hiyo. Kamera za Ayo TV pamoja na millardayo.com zilimnasa askari ambaye ni mkaguzi msaidizi polisi Tanzania mkoani Arusha, Tadei Tarimo, ambaye aliamua kufunga pingu za maisha na mpenzi wake. Sasa baada ya kufunga ndoa hiyo kanisani, hii ni video ambayo ilionyesha walipoanza kutoka kanisani hadi kufika ukumbini, ambapo kuna mambo mengi yaliyofanyika. Huwa kuna mambo mbalimbali wanayofanya kama mwanamke ambaye ameolewa, kama sio askari, huwa anakaribishwa rasmi kwenye familia ya kipolisi. Imeelezwa kwamba miongoni mwa watu ambao wanafanyiwa paredi la heshima ni kuanzia askari ambaye ana cheo cha mkaguzi msaidizi wa polisi. Sasa haya ni matukio yakionyesha jinsi harusi hiyo ilivyofanyika kuanzia walipotoka kanisani hadi ukumbini.
Kishindo kizito kweli kweli, kama kuna sisimizi lazima akimbie.
Wanapeana salute, ishara ya heshima, na wanachomoa kutafsiri ni kwamba wako tayari kumkaribisha bi harusi na kutoa heshima yao kwa kamanda wetu au askari ambaye anayefunga ndoa leo. Basi kitendo kinachofuata, naona kwa mbali maarusi wetu wanaingia, na wanapoingia, ishara ya kwanza, sisi kama wageni waalikwa ndani ya ukumbi huu tusimame kwa ajili ya heshima kwao.
Tusimame tafadhali kwa ajili ya heshima. Tusimame kwa ajili ya heshima wakati bibi harusi anapoingia sasa. Kama mnavyoona vijana wakakakamavu, tunamwona ndugu yetu Dietrich pale akiongoza jopo lile,
Pembeni yake Hamisi Mponda.
Hamisi Mponda pamoja na wenzake.
Hiyo ni ishara ya kwamba shangilio, na hili shangilio ni tafsiri ya kwamba wanamkaribisha kwa shangwe bi harusi ndani ya kipolisi. Kwa hiyo moja kwa moja hapo itakachofuata, Assistant Inspector Hamisi na Assistant Inspector Dietrich watatoa ukaribisho, wasikie wanavyotoa ukaribisho.
Mr. Tadei na Bi Lilian, karibuni kwenye familia ya kipolisi.
Makofi na vigelegele shughuli hiyo.
Hapo moja kwa moja ameingia moja kwa moja ameingia kwenye familia ya kipolisi. Kwa hiyo kuanzia hapo ni hatua ya kwanza kijeshi, tumeshamkaribisha. Sasa tunakwenda katika hatua ya pili, ni eneo ambalo lina utepe. Ina maana watakwenda kukata utepe kukamilisha zoezi zima la ukaribisho.
Na kama unavyoona hapo ni mwendo taratibu kabisa, mwendo wa heshima wa kuhakikisha bwana harusi akiwa katika mavazi ya kijeshi, jeshi la polisi kabisa, na bibi harusi mwenyewe anatabasamu akiwa anakwenda kushoto kulia, mguu mmoja mbele, mguu mmoja nyuma.
Hapo tunaona kabisa hakuna askari anayeyumba, kitala pamoja na dressing imetulia. Kwa hiyo hapa tunasema kabisa jeshi la polisi, Bi Lilian.
Wanapoingia kwa mbali, naona kwamba bibi harusi nao hawako nyuma, wanapiga mguu mmoja mbele kuhakikisha kwamba zoezi hili la kijeshi basi linakwenda vizuri.
Basi hapo wakifika karibia na eneo la utepe watahima. Hapo naona kitendo kinachofuata ni kuchukua kasi na kuweza kukata utepe wa ulioandaliwa karibisho la pili ambalo moja kwa moja litaonyesha kwamba Bi Lilian ameingia katika familia ya jeshi la polisi. Aliyepangwa kuandaa hiki kifaa cha kukatia hapa akiwasilishi.
Tafadhali naomba dada tuchukulie mkasi huu hapa na ulete moja kwa moja basi katika eneo hili la kukatia utepe, ibebe moja kwa moja pamoja na kibebeo chake. Kama unavyoona bwana harusi na bibi harusi wamependeza kweli kweli, na vijana wakakamavu wapiganaji hawa wakiwa tayari kabisa kwa ajili ya kufanya zoezi hili.
Basi hapo kwa pamoja Bwana Tadei na Bi harusi wanakata utepe kwa pamoja, tushangilie zoezi linapokamilika.
Basi wanakata utepe ule na kuonyesha kwamba sasa wanaingia katika himaya ya ndoa takatifu.
Wanakata utepe huo ya jeshi.
Makofi na vigelegele.
Makofi tafadhali, makofi tafadhali, makofi tafadhali, makofi tafadhali. Hapo sasa wanaelekea katika meza kuu kwa ajili ya hatua nyingine ama eneo lingine linatakiwa lifanyike. Nilitangulia kusema kwamba tuna vipengele nane, tuna vipengele nane. Hiko ni kipengele cha kwanza.
Yaani mambo bado kabisa, ndio kwanza shughuli imeanza.
Kwa hiyo tuwe macho, tuendelee kutazama nini kilichopo. Narudia kusema kwamba tulisema hii ni historia. Kwa hiyo kwa ndani ya jiji la Arusha sisi ndio mara yetu ya kwanza kufanya kitu hiki ndani ya miaka 10. Kwa hiyo sasa kamanda atatoa amri hao watu waweze kuelekea katika eneo watatakiwa wakakae kwa ajili ya segment nyingine au eneo lingine au kitendo kingine kinatakiwa kifanyike.
Shemeji anaonyesha nidhamu ya hali ya juu jinsi alivyofundwa na wazazi wake. MC namba 2.
Hapo bwana harusi anakagua, anasema bado haijakuwa salama na ni safi.
Hiyo inaonyesha hajaridhika kabisa, bado bibi harusi ya magoti.
Bado bwana harusi anasema hapa inaelekea kuwa safi kwa ajili ya kukata keki.
Kwa hiyo sasa ni ishara
Anakata keki kwa ishara mara ya kwanza, ya pili anashusha, na mara ya tatu ishara ya kwamba keki ameshaikata. Bibi harusi anapiga tena goti. Mara baada ya kukata, tunajua keki inaungaunga ambao kurudisha kifaa chetu katika ala ni ngumu, kwa hiyo lazima asafishe tena.
kika bibi harusi naye pia alikuwa ni mmoja kati wa kufunzwa mafunzo haya, kwa sababu takriban wiki 2-3 alikuwa akihudhuria.
Kwa hiyo bado kitala akija kuwa safi, anaendelea kufuta kitala hicho mpaka bwana harusi alizike kusema kwamba kitala sasa kiko safi na kiko tayari kurudishwa katika ala yake. Sasa bwana harusi ameridhika kwamba kitala kiko safi na anakirejesha katika ala yake, kwamba tayari zoezi la ukataji limeshakamilika kwa ishara na anakirudisha.
Haya mambo huwezi ukaweza hivi hivi tu bila mazoezi. MC namba 2, hata mimi mwenyewe nimejionea.
Sasa wanarudi tena katika kitendo cha Mr. Tadei kusitisha kuisaliti kambi hii ambapo tumehudumu nawe kwa kipindi kirefu sana. Kwa muda wote huo Mr. Tadei alikuwa mwenyekiti wetu mwenye kujali na kusimamia matendo au vitendo vyote vya anasa kama Makapela. Vitendo hivyo ambavyo ulituongoza Bwana Tadei ni ununuzi wa madada poa katika madangulo mbalimbali yaliyoko mkoa wa Arusha. Hilo ulituongoza. Na kitendo cha pili, kwa nini sisi tunasikitika kututoka katika kambi ya Makapela ni kwamba pia una idadi ya watoto, mimi ninawafahamu tu 6, ambapo kila mtoto ana mama yake.
Hayo ndio mambo ya Makapela.
Na kitendo cha tatu kinachofanya sisi kambi ya Makapela tusikitike sana ni unywaji na ununuzi wa pombe kupita kiasi na kwa gharama kubwa sana. Hilo mwenyekiti uliyetutoka kwa sasa umetoka katika kambi yetu, tunasikitika kwa hilo. Pia na sababu nyingine ya nne, uhudhuriaji katika kumbi mbalimbali za starehe ndani na nje ya mkoa wa Arusha. Kwa hiyo basi, shemeji yetu, kambi hii ya Makapela tunakupa pole sana kwa kuwa umempenda rafiki yetu na ndugu yetu. Tunakuomba uwe mvumilivu, maana tabia ni kama kidonda, hupona taratibu. Kutokana na kitendo hicho cha kuisaliti kambi yetu, kambi hii, Bwana Tadei, naomba usimame tukupatie adhabu. Usikilize adhabu yako.
Mambo hayo. Kapela wanasoma mambo yao.
Ndugu Tadei, kwa kitendo ulichokifanya cha kuisaliti kambi ya Makapela, adhabu yako ni kukupiga mpaka ufe.
Sasa Makapela wameamua.
Baada ya kumwondoa ukumbini kwa namna hii, kitakachofuata watakwenda kubadilisha mavazi yao ya kiaskari, alafu watarejea wakiwa wamevalia kiraia kwa ajili ya kuendelea na shughuli.